J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Hii ni Sports Info ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV tuweze kuzungumza michezo. Jambo kubwa kabisa ni kuelekea katika michezo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kuelekea katika michezo hii. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo hii leo. Taarifa njema hususan kwa mashabiki wa Young Africans, ukiachana na mashabiki wa Morogoro kuelekea katika mchezo wa marejeano wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ambao utakwenda kupigwa pale Afrika Kusini April 5. Young Africans mkoani Morogoro wameweza kuungana kwa pamoja kuona namna gani ambavyo watakwenda kuchagiza au kuweza kuhamasisha kwenye mchezo wa ugenini. Wameandaa safari ya kutoka Msamvu Morogoro mpaka Afrika Kusini, gharama ya shilingi 640,000 za Kitanzania. Na kwa wewe ambaye unahitaji kwenda kusafiri sasa na Young Africans, namba ya simu 0784 70 70 67 au 0715 12 88 88. Itakuwa ni vyema zaidi kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa umoja wa matawi mkoani Morogoro kuona namna gani ambavyo nayo utakwenda kupata fursa ya kwenda kuishuhudia Young Africans Afrika Kusini kama itakwenda kukata tiketi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tukirejea kwenye maandalizi kuelekea katika mchezo wa tarehe 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani Jumamosi hapo kesho kutwa tutakwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns. Na hofu ya mashabiki wa Young Africans wengi zaidi ni kuhusiana na wachezaji wao ambao walipata majeraha kwenye michezo tofauti tofauti, akiwemo Profesa Pacome ambaye hivi sasa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Ivory Coast na anafanya mchakato wa kwenda kuungana na kikosi hicho nchini Ufaransa na ameweza kufuatilia visa yake. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ameweza kuungana kwenye kikosi cha taifa cha timu yao ya taifa ya Ivory Coast, kuna uwezekano mkubwa sana Pacome kuweza kupatikana au uwepo wake ukawa vizuri zaidi katika mchezo wa hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Lakini watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Yao Kouassi. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kuweka wazi kwamba Yao Kouassi ni 50-50, bado anaendeleza kuuguza jeraha lake la nyama za paja ambazo alizipata kwenye mchezo wa dabi ya Dar es Salaam Young Africans akiwa akicheza na Azam Football Club. Kwa hiyo yeye ni 50-50 kuweza kwenda kuwavaa Mamelodi Sundowns. Lakini wengine wanajiuliza vipi hadi Aucho? Aucho tayari ameshakwisha pona na ameshakwisha kuanza mazoezi na hivi sasa yupo katika phase ya pili, yani sehemu ya pili ya mazoezi, bado tu kuanza mazoezi sasa kuingia kwenye pitch kuweza Kuwavaa Mamelodi. Hii ni taarifa njema sana kwa upande wa mashabiki wa Young Africans baada ya Aucho kuweza kupona na kuanza mazoezi rasmi na fezi ya pili ashakwisha kuifikia, bado fezi ya tatu tu kuungana na kikosi kwenda kuweza kuingia kwenye pitch kuona namna gani ambavyo atakwenda kuimarika zaidi. Kwa hiyo kwa hali ya Aucho asilimia ni nyingi zaidi kuweza kuwavaa Mamelodi Sundowns. Lakini pia taarifa kuhusiana na Kibwana Shomari, naye tayari anakwisha kuanza mazoezi kuona namna gani ambavyo atakwenda kufanya recovery yake kuweza kurejea kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hizo ndio taarifa za wachezaji wa Young Africans ambao walipata majeraha. Mwingine ni Gift Mauya, naye pia yuko mbioni kuweza kurejea kikosini kuanza mazoezi, tayari amekwisha kupona. Kwa hizi ni taarifa ambazo mashabiki wa Young Africans walitamani kuweza kufahamu kiundani zaidi inakuwaje juu ya wachezaji wao takribani watano ambao walipata majeruhi. Mmoja tu ndio 50-50 kwa vaa Mamelodi Sundowns, lakini wengine wote wako shwari, wako supabu kuona namna gani ambavyo watakuwa na utimamu wa mwili, mwalimu Miguel Gamondi aweze kuwapatia nafasi na hatimaye kwenda kucheza mchezo wa hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Na wale ambao wako kwenye majukumu ya timu ya taifa watakwenda kucheza mchezo mmoja tu na wengine watarejea kuweza kujiandaa sasa kuelekea katika mchezo huu. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo. Kwako hii taarifa umeipokeaje na unajisikiaje baada ya kuweza kusikia wachezaji ambao walikuwa majeruhi ya Young Africans hivi sasa wanaendelea vizuri na wana asilimia nyingi zaidi kwenda kuwavaa Mamelodi Sundowns, isipokuwa kwa upande wa Yao Kouassi ndio 50-50 kuweza kuwavaa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Yanga wanatarajia kuweza kuwa full house, full mkoko kuweza kuwavaa Mamelodi Sundowns. Tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Cha msingi mimi nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans kutoka mkoani Morogoro, mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro Hao Kipolelo amewatangazia wapenzi na mashabiki na wanachama Young Africans kuwa umoja wa matawi wa Yanga mkoani Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa na kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia mkoani Morogoro maeneo ya Msamvu tarehe 1 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024 majira saa 12 kamili za asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 ya mwezi wa 4. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki ya wanachama Young Africans ambao wako katika mikoa jirani kama Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya, Songwe wanakaribishwa kuweza kujumuika pamoja na wanayanga mkoani Morogoro kwenda kuishangilia Young Africans nchini ya Afrika Kusini. Kwa namba za simu piga 0784 70 70 67 au 0715 12 88 88. Itakuwa ni vyema zaidi kuweza kujua namna gani ambavyo nao unakwenda kupata fursa ya kwenda kuipa support Young Africans katika mchezo wa marejeano.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.